Mtoto mchawi kutoka nje ya dunia. Twende sawa? Kijiji cha Malebo kilichozungukwa na misitu mirefu na makaburi ya kale kilikuwa na siri kubwa kuliko zote. Siri hiyo ilikuwa ni mtoto mdogo wa kike mwenye umri wa miaka 10. Hakukuwa na mtu aliyewahi kumwona na mama au baba wala ndugu zake. Alijulikana tu kama mtoto wa macho ya buluu. Macho yake yalikuwa makubwa, angavu na ya kupenya giza la usiku. Kila alipomtazama mtu, ilikuwa kama anachungulia roho yake moja kwa moja. Mbaya zaidi, alikuwa na kipara kinachomeremeta mchana kutwa, kikitoa mwanga wa ajabu kama sayari ya Mars. Wanavijiji wote walimwogopa, sio watoto, sio watu wazima. Hakuna aliyewahi kumsikia akilia au kucheka. Yeye alikuwa tofauti. Wakati watoto wengine walicheza kwenye vichochoro, yeye alipenda kulala juu ya makaburi yaliyofunikwa kwa nyasi nene. Alilamba udongo wa makaburi na kula mizizi mirefu ya miti mikongwe ndani ya msitu. Wazee wa kijiji walishuhudia mara nyingi jinsi alivyoonekana akitembea usiku akibeba matawi yaliyokuwa na moto mkononi bila kuchoma ngozi yake. Wengine walidai walimwona akizunguka hekaluni kwa mizimu akiongea lugha isiyofahamika. Siku moja, habari zilienea kuwa benki kubwa iliyokuwa umbali wa mji jirani imeibiwa. Lakini kilichotisha zaidi sio wizi, bali hakuna kamera hata moja ya CCTV iliyomwonyesha mwizi. Polisi walibaki wameduaa. Baadaye, baadhi ya watu waliona msichana mdogo akibeba magunia ya pesa kichwani mwake akielekea msituni. Alikuwa akitembea peke yake, lakini kivuli chake hakikufuata mwili wake, kilikuwa kinaenda upande mwingine. Kwa nini alitaka pesa? Alikuwa anajenga hekalu kubwa la kichawi katikati ya msitu. Hekalu lilikuwa na milango ya dhahabu, kuta za mawe ya giza na paa lililokuwa limepambwa na vichwa vya ndege wakubwa. Wanakijiji wote walimjaribu kufika karibu, lakini walikuta njia zimejaa mashimo ya damu na kelele za kutisha zikichanganyika na upepo. Hakuna aliyethubutu kukaribia tena. Usiku mmoja, anga lilitanda giza zito. Kijiji kizima cha Malebo kilitetemeka. Ndege kubwa ya ajabu ilishuka juu ya hekalu. Ilikuwa imejifanana na tufe la sayari ya Saturn, ikiwa na pete zinazozunguka. Ilitoa mwanga mkali uliofunika dunia yote ya kijiji. Kutoka ndani ya chombo hicho walitoka watoto wengine. Wote walikuwa na macho ya buluu kama yake na vichwa vyake vikiwa na vipara vinavyomeremeta. Walisogea taratibu, macho yao kimetamata kama nyota. Ndipo siri ilifichuka. Mtoto huyo alikuwa sio wa duniani. Alikuwa mfungwa aliyeshushiwa duniani kwa adhabu, adhabu ya kujenga hekalu lao kubwa kwa maandalizi ya kutawala dunia. Wanakijiji walikusanyika mbali wakiangalia kwa hofu. Waliona msichana akinyanyua mikono yake juu, ardhi ikatetemeka, miti ikainama na hekalu likakamilika ghafla kwa sauti ya miungurumo. Kisha akaingia ndani ya chombo cha ajabu pamoja na wenzake. Milango ya mwanga ikafunga na kwa kishindo kilele cha ajabu likaondoka angani na kutoweka. Kimya kikubwa kikatawala kijiji. Tangu siku ile, kijiji cha Malebo kilibaki kwa amani. Hakuna tena kilio cha watoto usiku, hakuna tena kivuli kisicho na mwenyewe, na hakuna tena hofu ya macho ya buluu. Lakini wazee walionya, kama siku moja utaona mwanga mkali angani na kusikia sauti ya upepo inayolia kama mtoto mdogo, usithubutu kutoka nje, maana watoto wa nyota huenda wakarudi kuendeleza kazi. Asante kwa kuwa nasi ndani ya Hastenic Production. Usisahau kupita pale YouTube, kisha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe channel yetu. Bye!